Ya watu ambao wako na uwezo ama pesa ama kazi. Mambo ya afya, katiba ya Kenya section 43 inasema afya ni haki ya kila Mkenya bila ya kujali ako na kazi ama hana kazi, ako na pesa ama hana pesa, ni haki ya kila Mkenya. Na mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Meru hapa, kwanza niwapongeze. Tayari watu 526,000 wamejiandikisha kwa mpango ya SHA, 526,000. Lakini bado wale ambao hawajajiandikisha ni wengi, kwa sababu hapa Meru wananchi ni 1.35 million, 1,350,000. Wale wamejiandikisha ni 526,000 peke yao. So wale wengine ambao hamjajiandikisha, mimi nataka mjiandikishe na niwaeleze sababu gani tunataka mjiandikishe. Wewe mtu ya Meru ukijiandikisha, mnanisikia? Ukijiandikisha unaenda kwa hospitali yeyote, unaenda kwa hospitali ya public ile ya county, unaenda kwa hospitali ya private ile inaendeshwa na watu binafsi, unaenda kwa hospitali inaendeshwa na makanisa. Hiyo hospitali yote tatu unaweza kwenda pale na unaweza kutibiwa, na kwa ile mambo ambayo ni ya unatibiwa na kwenda nyumbani, ile ambayo inaitwa outpatient. Hizo mahospitali zote ukienda pale unatibiwa na unaenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Na mtu akikuuliza pesa, itisha polisi, kwa sababu waambie serikali ya Kenya tayari ishalipa pesa ya kutibu wa Kenya outpatient kwa all the hospitals, hospitali ya serikali, hospitali ya kanisa, hospitali ya private. Na hapa Meru in the last one year tumetoa pesa, tumelipa hospitali ya county, tumelipa hospitali ya kibinafsi, tumelipa hospitali ya mission shilingi bilioni 2.3, 2.3 billion shillings has been paid to hospitals in Meru County for treating the citizens of this county. Na kwa hivyo hatutaki kulipa pesa kwa mahospitali na kwa njia ingine wanachukua pesa kutoka kwa wananchi. Tumekubaliana watu wa Meru? Niko na maneno ya stadium. Mumesikia governor amesema mambo ya stadium. Hiyo stadium ya Maua tayari tumetoa milioni 500 kujengea nyinyi stadium hapo Maua. Lakini mi naambiwa ya kwamba hapo Maua ati kuna wanaume wengine wamekalia shamba ya wananchi. Bwana County Commissioner, enda pale kesho, mwambie hawa watu wamekalia shamba ya wananchi. Nasikia ni watu tatu, sijui watu nne. Kama wako hapo, waambie wahame kwa hiyo shamba, tunataka kujenga stadium. In the next one week, Monday ile ingine, mimi natuma contractor hapo aendelee na kujenga stadium ya watu wa Maua na ya watu wa Meru. Tumekubaliana jameni? Wale watu wako pale wamekalia shamba ya wananchi watoke ama wasitoke? Si waondoke na mapema? Ama mnasemaje? Tumekubaliana? Mimi nauliza nyinyi, mnataka tujenge stadium pale Maua? Tujenge stadium? Hebu nione wale wanasema tujenge stadium pale Maua. Bas, kuanzia Jumatatu hiyo ingine stadium inaanza kujengwa. Wale wako pale wajipange. Tumeelewana jameni? Very good. So vile vile nataka niwashukuru sana. Mumesema vile vile maneno ingine hapo ya NCPB pale katika Maua. Nitaambia waziri wakuja wafungue hiyo depo ya NCPB kwa sababu tunataka kuzalisha chakula na tunataka kuhakikisha kwamba sehemu hii inapata mbegu na mbolea ambayo imepunguzwa bei na serikali yetu ya Kenya. Mwisho kabisa, watu wa Meru, mimi nataka niwaambie asante sana kwa kunipatia kwanza watu wa AIPCA kwa kunipatia huyu Judy. Huyu Judy akuwe anisaidie kazi ya ubalozi.
Huyu mama sasa nitampanga haraka haraka. Tayari tumekubaliana na wale ambao wanahusika. Hivi in the next one month atakuwa amereport kazini. Tuendelee na kupeleka hiyo maneno yenu mbele. Vile vile mimi nataka niwaambie ya kwamba katika hii harakati ya kubadilisha Kenya, mimi nawaomba kwa unyenyekevu, watu wa Meru, nataka muelewe hivi, hii nchi yetu hii ya Kenya imechelewa miaka nyingi na mambo duni, mambo madogo, mambo ya chuki, mambo ya ukabila, mambo ambayo haisaidii wananchi. Tunagawanyana na dunia inaharibika. Na mimi nataka niwaeleze, kwa hii miaka 3 kuna kazi tumefanya na tumetengeneza foundation mzuri. Tumepanga mambo ya kilimo, sasa tunazalisha mahindi zaidi, tunazalisha kahawa zaidi, tunazalisha maziwa zaidi, tunazalisha chai zaidi, na dunia inasonga. Lakini ile kazi tumefanya ndani ya miaka 3 ya kilimo, transformation ya kilimo ndio tupate chakula zaidi, transformation ya elimu ndio tuajiri walimu zaidi na tuhakikisha kwamba kuna madarasa na kuna pesa ya kusomesha watoto wetu, kuhakikisha ya kwamba tuko na SHA ili tuweze kushughulika na mambo ya matibabu ya wananchi wa Kenya, tuhakikishe ya kwamba tunapanga mambo ya stima, tuhakikishe ya kwamba tuko na pesa ya kuendesha mambo ya barabara na mambo ya madaraja na mambo yale mengine. Hiyo kazi tumefanya miaka 3 ni kazi mzuri, lakini haitoshi. Ni mnanielewa? Hii Kenya imechelewa miaka nyingi. What we have done in 3 years is good, but it's not enough. We need to up our game. We need to raise the standard. For far too long, we have dealt with the average. We have dealt with the usual. We have dealt with the normal. It is time for us to elevate our game, to make sure we take this country to the next level. Na mimi nataka niwaulize ndugu zangu viongozi, mimi nimeongea na hao wabunge wote wa Kenya, moja baada ya mwingine, na nimewaambia hii Kenya haipaswi kuwa third world country. Hii Kenya haitoshi na haifai kuwa third world country, kwa sababu tuko na wananchi wenye bidii, tuko na uwezo wa kubadilisha hii nchi yetu. Tusiwe tunang'ang'ania ama tusiwe ni nchi ambayo bado tunaagiza chakula. Just imagine, miaka 60 baada ya sisi kuwa nchi huru, bado tunaagiza chakula bilioni 500. What a shame. Na ndio mimi nataka niwaulize ndugu zangu, hapa Meru mnahitaji maji, ni kweli ama si kweli? Ili tuweze kubadilisha Meru hii, tunahitaji dams karibu 3 ama 4 kubwa. Tunahitaji karibu bilioni 40 ya Meru peke yake. Lakini tukienda kutafuta pesa kule nje, tumepata bilioni 40 ya Kenya mzima. Unaona mahali makosa iko? So lazima tujipange vizuri, na nimewaambia hawa wabunge wangu ya kwamba hii Kenya kuanzia mwaka huu tutajipanga vizuri ili tuwe na pesa ya kutosha kuinua kilimo yetu. Tusiagize tena chakula ya bilioni 500, tuanze kuuza sisi processed, value added, mambo ya chakula kutoka Kenya kwenda masoko ya kimataifa. That is the transformation we need. Tuwe na pesa ya kutosha kujenga zile mabarabara ambazo tumeanzisha kwa muda mrefu. Tunakaa hapo tu nusu nusu, oh, tunajenga hii barabara inakwama, tunajenga hii barabara inakwama, tunajenga hiyo barabara inakwama. Nyinyi mliniuliza juzi ya kwamba mnataka tutengeneze dual carriageway, vile tumetengeneza ile ya kutoka Thika kwenda mpaka kule Maroa, tunataka pia tujenge kutoka Makutano hapo, tuweke barabara ya kuja mpaka Meru mpaka hapa Maua, iwe dual carriageway, barabara iwe mara mbili. Hiyo inahitaji pesa nyingi, and that is why mimi nimeambia hao wabunge sasa tutatengeneza mambo mawili ya muhimu. Ya kwanza, tunatengeneza infrastructure fund ambayo itatusaidia kujenga dams kama ni 30 ama 40 Kenya mzima hii, hata kama itatugharimu bilioni 600, tuwe na hiyo pesa. Jambo la pili, Itusaidie kwa mambo ya infrastructure ya mabarabara. Hapa Meru bado tunahitaji barabara nyingi, na tukiendelea na hii pesa kidogo kidogo hatutafika mahali tunatafuta kufika. Jambo la tatu, tutengeneze stima zaidi. Tunahitaji 10,000 megawatts mpya ya stima Kenya hii. Ile tuko naye Kenya mzima ni 2 billion 2, 2300 megawatts. Ni stima kidogo sana. Kwa hivyo we need to move to the next level, na kwa sababu hiyo hao wabunge wamekubaliana na mimi, tutatengeneza IPO ile ya Kenya Pipeline, tumetengeneza privatization program, tumetengeneza monetization program ili tuweze kubadilisha nchi yetu, tutoe Kenya kutoka ile third world ya watu maskini, tupeleke Kenya first world, mahali nchi kama Korea, mahali nchi kama Singapore ziko, na walianza kama vile tukiwa pamoja 1963. Hapa katikati sisi kama viongozi ndio tumeharibu nchi na siasa duni ya chuki na ukabila na migawanyiko na maono fupi na maono ambayo hayana maana. We need to raise our game as the people of Kenya. Watu wa Kenya, mnanielewa jameni? Watu wa Meru, muko tayari tubadilishe Kenya ama mnasema tuendelee na hii maneno hii giza giza? Tubadilishe? Mnasema tubadilishe hii nchi yetu? Na ndio mnaona, wacha niwaeleze. Mimi nawauliza wananchi wote wachukue kura, si ndio? Vijana wetu mko na nafasi ya kuchukua kura, ndio muamue uongozi wa taifa letu tukienda mbele. Lakini mjue hivi, hiyo kura ni 2027. Ama mnafikiri kura ni siku gani? Si ni 2027? Tuko 2020 what? Saa hii tuko 20. Sasa sikizeni, na hiyo kura itafanywa siku moja, sio mbili, sio siku tatu, sio wiki moja, itafanywa siku ngapi? Sasa sikizeni, ndio hii Kenya imehangaika siku mingi, kwa sababu kuna watu hawana kazi ingine ya kufanya. Kazi yao ni siasa, asubuhi mpaka jioni, Jumatatu mpaka Jumapili, mwezi baada ya mwingine, Januari mpaka Disemba. Mimi nawauliza ndugu zangu wa Kenya, kura ni 2027, si ndio? Hapa katikati 2025, 2026, tufanyie hawa wananchi kazi jameni. Tupange mambo ya barabara, tujenge hawa watu, tupange mambo ya stima, tujenge affordable housing, tujenge masoko, tujenge hostel, tuunganishe stima, tupange ile kazi ambayo itabadilisha Kenya. Halafu baadaye tutafanya uchaguzi kulingana na kazi mtu amefanya. Ama namna gani, watu wa Meru? Kwani mtu anachaguliwa kwa sababu ako na sura mzuri? Mtu anachaguliwa kwa sababu anatoka kanisa fulani ama anatoka jamii fulani? Si mtu anachaguliwa kwa ile kazi amefanya? Ama mnasemaje, watu wa Meru? Kama mtu hana sera, hana mpango, hana agenda, hana vision, hata akili hana, huyo ni mtu ya kuchaguliwa kuenda mahali popote? Mimi nawauliza watu wa Meru, eh? Wale watu wanatupigia makelele mingi, nikijaribu kuwasikiza ile wanasema hakuna, hawasemi barabara, hawasemi stima, hawasemi vijana wapate kazi, hawasemi chochote. Kazi yao tu ni hewa, kuongea mambo ya bure. Na hivyo ndio vyo Kenya imechelewa. Nchi zingine imepiga hatua ya kwenda mbele, na kazi yangu katika hii taifa letu la Kenya ni kusukuma mambo ya maendeleo Kenya hii mpaka tushikane na wale walituacha nyuma. And I want to ask you, the people of Meru, the people of Kenya, tushirikiane. Waswahili wanasema umoja ni nguvu, kujitenga ni udhaifu. Tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja, na ndio mimi nawashukuru, mumenipatia huyu kiongozi, huyu Profesa Abraham Kithure Kindiki kama naibu wa rais. Huyu muungwana, wacha niwaambie, anaelewa mambo, anaelewa barabara inaelekea wapi, anaelewa mambo ya stima, ananisaidia kupanga mambo ya affordable housing. Wale wengine ni pang'ang'a, kelele, sijui nini bure. Nyie mnanielewa? Kwa hivyo watu wa Meru, mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee?
Tufanye mambo ya maendeleo ama tufanye siasa? Si tufanye maendeleo kwanza? Si hii siasa nyinyi ndio mafundi. Wenye kuamua kazi ya MCA ni nani? Wenye kuamua mambo ya mjumbe ni nani? Wenye kuamua mambo ya governor? Mwenye kuamua mambo ya rais? Na nyinyi mko na hiyo uwezo? Na si nyinyi ndio mafundi? Sasa hawa wanatupigia kelele barabarani kutuambia sijui nani atakuwa nini. Wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Ama namna gani? Na mtaamua kulingana na ile kazi mtu amefanya. Kama ni mtu ni panganga tu, mtu ya kuongea hewa, sijui one time Kasongo, sijui nini must go, hiyo ni mtu kumbavu. Hana mbele, hana nyuma, hajui barabara inajengwa namna gani, hajui kanisa inajengwa namna gani, hajui barabara iko wapi, they don't nothing. Ama namna gani watu wa Meru? Tumekubaliana? Basi wacha mimi nimalizie hapo, niseme asanteni sana kwa kunikaribisha hapa Meru, na mimi niko hapa tena na tena na tena na tena. Sasa umesikia mimi nakuja kujenga nyumba hapa, sasa nitakuwa mtu ya kano hii. Mwanze kunifundisha lugha ya hapa ndio tusongane pamoja. Kwa hivyo mimi nimefika hapa vile vile kwa sababu ya ujenzi wa kanisa. Lakini kabla sijasema kanisa, mimi nimeona shule. Hii shule hii ile madarasa ile kuna watoto wanasomea pale. Ile iko watoto wanasomea pale? Hapana. Iko makosa. Iko makosa mahali fulani. Sijui kama naelewana. Mimi nataka nimshukuru mjumbe wenu Kili, naona amejenga madarasa ingine hapa. Pongezi mheshimiwa. Na Kili ameniambia ya kwamba kuna madarasa 7 hapo. Nasikia watoto ni wengi hapa. Watoto 1500. Ni watoto wenu ama kuna wa kutoka mahali ingine? Ni wenu hapa? Na nyinyi mko na bidii. Ati miraa inasaidia? Oh my. Mimi naona nyinyi mko na bidii sana. Kwa sababu mko na bidii basi. Sasa hiyo madarasa nimemwambia huyo Kili bila amejenga madarasa ingine hapa, mimi nitampatia milioni 7 ajenge madarasa ingine 7 hapo. Na Bwana Kili, sawa sawa. Bwana Kili, asanteni. Na Bwana Kili, hiyo madarasa nimesema nataka tumalize ili Januari watoto wakifika hapa wakute madarasa yamekamilika, mambo inaendelea mbele. Tumeelewana? Haya. Alafu najua hawa ndugu zangu wa AIPCA wamesema mnajenga kanisa hapa, si ndio? Na si mko tayari tufanye ile kazi ambayo walituitia? Mwenye kuanzisha ni nani? Mimi. Mimi ndio mwenye kuanzisha. Kwanza nasikia kwamba hii kanisa mumejenga ati miaka 15. Nyinyi mnajua Yesu atarudi? Ama mko na habari atakaa? Mnajua Yesu atarudi? Na akirudi kabla hajamaliza kanisa? Vile vile mnaendelea na hii ujenzi, mimi naona kama ni Yesu atarudi kabla hatujamaliza hiyo kanisa. Lakini kwa sababu nimefika hapa leo jameni, wacha tumalize hii kanisa, Yesu asirudi kabla hatujamaliza. Kwa hivyo mimi nitawaanzishia na shilingi milioni 10 ya hiyo kanisa. So, lakini jameni msiniangushe. Hii kanisa isikwame, si ndio?
Sasa mimi nataka wale wengine wote wakuje tusukume hiyo kanisa tuone kama tunaweza kumaliza. Watu wa Meru tumekubaliana jameni? Tumekubaliana. Mimi nawapenda sana, mimi nawatakia baraka ya Mungu. Murungu abudharime. Lakini karibuni tufanye hiyo kazi.
Your Excellency sir, sisi kama kanisa tulikuwa tumechanga milioni 15, 13 tayari tumetumia, na kwa benki tayari tuna milioni 2.
Ah, very good. Haya.
Kazi itaendelea.
Haya.
Sasa twangojea Wasamaria wema.
Wametumia. Asante sana. Askofu Njuguna ametuambia ya kwamba walikuwa wamekusanya milioni 15 hiyo ya miaka 15 hiyo. Ulikuwa mnasoma 1 million per year. Lakini wako na milioni 2 sasa kwa account, wapigie makofi. Haya, wacha sasa wale wengine wafuate. Nani anafuata?
Wale wanataka kumsindikiza rais wanaweza basi kuja kumsindikiza rais ili tuende tukimalizia.